Katika kaunti ya Kajiado, siku moja tu baada ya wana OKA kuzuru eneo hilo, naibu wa rais Dr. William Ruto alikuwa hapa, wito wake awamu hii ikiwa ni wanasiasa kukuza amani kutokana na athari itakayokuwepo iwapo hili halitazingatiwa.
Tulikubaliana kwa kauli moja kama Wakenya ya kwamba hatutarudi tena kwenye siasa ambayo itatugawanya. Tunatafuta na tunalenga siasa ambayo itaunganisha na uongozi ambao utaunganisha Wakenya wote. Na wauliza ndugu zetu wanasiasa ambao tuko pamoja, kila mmoja wetu tufanye bidii katika lugha na matendo na mipango ambayo itaunganisha Wakenya ili tuwe na taifa lenye amani, tuwe kwenye taifa wananchi wako uwiano, na sote tujue ya kwamba this is the only Kenya we have.
Ruto aliwaomba wanasiasa kufanya kampeni za ajenda, akisisitiza kwamba ni wakati kila mmoja awajibike mradi yuko uongozini.
Hiyo ndio mpango ambaye mulisikia juzi nikimwambia rais, sisi tutaweka Big Four ndani ya bottom up, ndio tuhakikisha kwamba yale ambayo tulikuwa tumepanga ya vijana iende mbele. Si mnajua mimi nashindana na hawa watu wengine hawa kina bwana Kitendawili na hawa wengine. Sasa mimi niko na maswali kwenu. Si hawa watu wote wamepata nafasi ya uongozi Kenya hii? Si mwingine alikuwa prime minister? Si mwingine alikuwa vice president? Si mwingine alikuwa deputy prime minister?
Viongozi walioandamana naye walimpigia debe wakisifia mradi wa Bottom Up, hii ikiwa ni mojawapo ya misururu ya kampeni yanayoshika kasi katika maeneo mbalimbali humu nchini. Dennis Mwendwa, Undugu TV.